Tunapokuwa tunakuja ibadani, ambavyo wewe umekuwa na msukumo, umetupeleka kwenye maombi kwavyo. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa msaada wa Mungu naomba nisaidie kujibu hili swali. Naomba nijibu kwa mimi binafsi. Unapokuwa nakuja ibadani huwa vitu vitatu au sio kama vitatu au sio vinne huwa nahitaji kuomba hivyo, kwa sababu kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba cha kufanya, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwa hiyo yale maandalio ya moyo sio kujiandalia wewe unataka nini, ila moyo ni kutengeneza nafasi wewe na Mungu. Yaani moyo wako kwa Mungu, afu Mungu ndo atakupa wewe unapotaka. Kwa hiyo kitu cha kwanza huwa na jaribu kutengeneza mahusiano kwanza, na ni kitu ambacho tunatakiwa tufanye kila siku. Kitu cha pili, mtumishi wake, amina. Kinywa cha mtumishi wake, kwa sababu inapokuwa ni ibada, ukiwa unafanya wewe ibada unafanya wewe, ila kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kukwambia wewe, ila atamtumia mtumishi wake. Kwa hiyo lazima utafute nafasi ya wewe na mtumishi wa Mungu. Na kwa hivyo inaweza labda wewe kujiandaa kiroho peke yake isitoshe, ila kuna extra, yani kuna kitu zaidi cha kufanya, kwamba moyo wake kwanza uwe kwako, inakuwa ni uwe moyo wa mtumishi wa Mungu uende na wewe. Ndio maana sio imekuwaje leo nimebaya maombi. Ndio maana kuna muda kama, yani naweza nikasema hivi, mimi kuna muda nikiwa naomba na hapo vitu nisivipate, huwa nabadilisha namna ya kuomba, na nina ushuhuda kabisa kwamba nimeomba sana. Kuna muda naona namtumia mtumishi wa Mungu, Mungu aliyenipa, yaani naomba kuwa sehemu yake, kwa sababu wakati ambao moyo wake pia unafunguka kwa mtu au kwako, ni rahisi sana yeye kukuwa na kitu cha kusema na wewe ambacho Mungu anaweza akamsemesha. Kitu kingine ni madhabahu, kwamba Mungu anapomuita mtu anampa vitu kwa ajili ya, ndio maana unaweza ukawa na kitu usikipate sehemu, ukakipata sehemu ambao madhabahu ambao Mungu alitaka upate wewe. Kwa sababu unaweza nikatoa mfano, hata hili swali tulikuwa tunajadili juzi na Jose kakaangu, ni kwamba kwa nini watu wanaweza, yani kukawa na shida fulani, yani kuna kundi la watu fulani wapo kwenye madhabahu fulani, alafu labda akaja mtumishi mwingine kutoka sehemu nyingine, akaja wale watu wakapona kile kitu. Ni kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa ameagana na mtumishi wa Mungu, yaani uamini usiamini, lazima vikupate. Ndio maana kuna wakati ambapo unaweza kumsikia mtumishi wa Mungu akasema kama mimi Mungu aliniita, ina maana kwamba ana uhakika. Kwa hiyo unatafuta kujua huyu mtumishi wa Mungu, Mungu aliagana naye kipi? Baba huwa anasema kwamba wakati Mungu anamuita au kitu ambacho Mungu alimwahidi ni kwamba urejesho, lakini pia kuinua, kuvusha watu. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu aliagana naye, kwa hiyo mimi yeye ndo anakuwa, tuseme anakuwa daraja na mimi kupata kile kitu. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tunajiungamanisha na mtumishi wa Mungu huyu na ile madhabahu, kwa sababu kuna vitu ambavyo huenda labda ulitakiwa uvipate, ila kwa rehema tu, kwa sababu ya pale ambapo unasali au kile ambacho unakiamini au mtumishi wa Mungu uliye naye kupitia yeye ukakipata. Kitu cha mwisho ni kuhusu mtumishi wa Mungu sasa general yeye, yani ili yeye aachilie vitu, kuna namna yeye naye anatakiwa awe, yani kuna sehemu anatakiwa awe, ile sehemu yenye vitu. Sasa ile sehemu yenye vitu ni Mungu yeye ndo anamweka hapo, ila na mimi nina nafasi pia. Ndio maana mwishoni tumeomba kwamba tutengeneze nafasi kwamba pale ambapo mtumishi wa Mungu atatamka au pale ambapo Mtumishi wa Mungu, yani kuna muda unafika nguvu za Mungu ziko ndani yake, anakuwa anajisikia kufanya kitu kiwe cha aseme na mimi. Yani sasa hapo unakuwa naika ubinafsi kidogo, yani unajipa wewe priority, yani kwamba Mungu wakati ule ambapo mtumishi wa Mungu amesimama, nimekumbuka mtumishi wa Mungu ana eneo la nguvu zake, yani akiwa amesogea kwenye eneo la nguvu zake ana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo pale ambapo mtumishi amesimama kwenye eneo la nguvu zake, na mimi pale nipate nafasi, nipate kitu. Amina. Lakini pia mwishoni naomba nitoe ushuhuda. Kama mwezi umepita, kuna siku nilikaa, baba huwa anapata muda binafsi wa kunifundisha. Akawa ameniambia nisiombe kitu chochote, niombe kuhusu kusudi langu basi. Ameniambia nisifanye maombi yoyote. Nimefanya yale maombi, baadaye nikawa nafanya maombi ya kujipatanisha na madhabahu hii. Usiku, asubuhi naamka nakuta mtumishi wa Mungu mmoja amenipigia. Mtumishi wa Mungu tu. Nikawaza huyu hatujakuwa na mahusiano siku nyingi, akaniuliza, yaani nimepokea tu simu hata kabla ya salamu. Shikamoo. Wewe umefanya nini? Nimefanya nini kipi? Wewe ulichokuwa unakifanya sio sawa. Nikamuuliza kipi? Akaniambia kwa nini uende kwenye hiyo madhabahu? Ina maana kwamba sasa kumbe unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho vinatambulika. Yaani kinajulikana. Kama ni adui amesikia na vita inakuja. Kama ni yani hivyo, na ukitaka kujua kama maombi yako yamefika, baada tu ya maombi lazima kuna kuwaga na ishara. Mimi naona lazima kuna kitu kinaweza kawa ni jibu lile lililokuja au kikaja changamoto wewe ukachukulia kawaida, lakini kumbe ni ishara kwamba ulichokuwa unakifanya hakijaenda bure. Wiki hiyo hiyo ananiambia kuhusu hivyo, sio na nini, yani ile kwamba ni kama mtu anakuambia ondoka, lakini ndo wakati ambao mimi yani nilikuwa nikikaa tu kidogo, baba amenipa kitu cha kufanya, amenipa kitu cha kuomba. Nikija huko madhabahuni akaja Pastor Lucia anafundisha kuambatana. Nikigeuka huku baba wa kiroho, yani unaona, nikasema okay, kumbe hichi kitu nilichokuwa nakifanya kina matokeo. Wiki hiyo hiyo kuna mtu nilikuwa namdai hela more than 2 million. Yaani hadi nilishasahau, akanitafuta tu, naomba account number, nataka nikulipe. Ina maana kumbe kuna kitu. Sasa toka hapo mimi yani nikifanya maombi mwishoni lazima nijiungamanishe aidha na madhabahu au mtumishi wa Mungu.